Mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Laikipia Catherine Waruguru alikamatwa na maafisa wa polisi hii leo dakika chache tu baada ya mkutano wa amani ambao uliongozwa na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i katika mji wa Nanyuki. Mbunge huyo alikamatwa kwa madai ya uchochezi na kuchochea wahudumu wa magari aina ya Probox na Sienta katika kaunti hiyo.
Inadaiwa Waruguru alikuwa anawachochea kuchechewiza msafara wa magari ya Waziri Matiang'i. Mbunge huyo alikamatwa dakika chache tu baada ya Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i kuzungumza na wanahabari kuhusu mwafaka wa kutumia njia mbadala ya kudumisha amani katika kaunti ya Laikipia, Samburu na Marsabit. Matiang'i vile vile amedai kuwa serikali haitoruhusu uchochezi wowote hasa kutoka kwa viongozi wa kisiasa.
Few issues that we were dealing with here related especially to the operations of the border borders, the Proboxes and so on, which we have discussed with the leaders of Laikipia. I am very grateful. On my part, what I can say, I'm very, very grateful, especially to the governor of Laikipia and the elected leaders of Laikipia. They have been engaged in this matter. You can see the women rep is here. She has been very vocal about this issue. We've discussed them in the office in Nairobi.
Words of the minister were very clear. And I want the minister to come out on record and clear his name, that he did not come further to victimize the Proboxes, Boda Boda and Sientas of Nanyuki town. I want him to come out very clear that he did not come to oppress the people of Laikipia. He came to bring tranquility and cohesion between the government and the members of public who have been doing business.